Amen.
Hallelujah.
Tunaingia kwa somo letu.
We enter immediately into our reading today.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Mpigie Bwana makofi, shangwe na vigeregere.
Hallelujah. Appreciate the Lord with all the noise.
Amen, amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema,
We thank God because He's a good God.
fadhili zake ni za milele. Tunamshukuru Mungu kwa sababu alitupenda kwa upeo wa ajabu.
And we thank God because He loved us beyond anything else.
Tunamshukuru Mungu kwa uzima
We thank Him for His life.
na tunamshukuru Mungu kwa kila mmoja
And I thank God for each one of you.
walio hapa na walio mbali.
For all who are here and far.
Wote tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema.
We thank God for you all because He's good.
Kichwa chetu cha neno nasema toka makaburini,
Our headline today is that depart from the tombs.
toka mahali ambapo umefungwa.
Get out of the place that you are tied or imprisoned.
Inawezekana umefungwa mahali,
It is possible you are imprisoned in a place,
lakini jikaze kutoka pale.
but make sure that you get out of that place.
Hiyo mahali umewekwa sio mahali pako.
The place that you are put is not your place.
Hali ambayo watu wamekuweka sio mahali pako.
In that place that you are put by people is not your place.
Biblia inasema ya kuwa Mungu anatuwazia mema
The Bible says that God has good thoughts for us to give us hope the entire life of our lives.
kutupa tumaini siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo mpango wa Mungu katika maisha yetu sio kukaa katika vifungo, lakini mpango wa Mungu ni sisi kuwa huru katika jina la Yesu.
And therefore the plans of God in our lives is not to stay in prison, but the will of God is for us to be free in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tasoma kitabu cha Marko sura yake ya 5 na mstari wake wa kwanza.
We shall read the book of Mark, the book of Mark chapter 5, verse 1. And the Bible says this in the book of Mark chapter 5 verse 1. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Verse 5. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, hata hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Verse 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tunaona habari za Yesu
We see the news about Jesus
katika sura ya 4.
in chapter 4.
Tunaona Yesu anawaambia wanafunzi na tuvuke twende ng'ambo.
We see Jesus instructing his disciples, let us cross over.
Yesu anawaambia na tuvuke twende ng'ambo.
He tells them, let us cross over.
Hawakujua wanaenda ng'ambo kufanya nini.
They didn't know why they are crossing over.
Kwa hiyo wakaingia katika merikebu,
And therefore they got into a boat.
lakini katika ile merikebu Biblia inasema ya kuwa kukawa na mawimbi.
But in this boat, in this ship, the Bible says that
Mawimbi yakakipiga chombo na chombo kikapigwa sana.
and the storm came over the ship, and the ship was in a state of falling or capsizing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunamwona Yesu anavuka kwenda ng'ambo.
And therefore we see Jesus crossing over to the other side.
Lakini hii safari ambayo Yesu anaenda haikuwa safari ambayo ni ya kawaida, kwa sababu ilikuwa ni safari ya majaribu.
But this journey that Jesus is on it, it was not a normal one, because it was full of temptations.
Chombo kilipigwa sana,
And the ship was beaten so much.
majaribu Ilikuwa mengi katika ile bahari,
Temptations were so much in this sea.
lakini Yesu akatulizisha bahari.
But Jesus made it quiet.
Lakini sura ya 5 tunakuja kuelewa kwa nini chombo kilikuwa kinapigwa.
And in chapter 5, we come to understand why the ship was wavering in the sea.
Kwa sababu shetani alijua ya kuwa Yesu anaenda kukomboa mtu.
Because Satan knew that Jesus is going to save someone.
Kwa hiyo akaanza kupiga chombo mapema.
And therefore he began beating down the ship earlier.
Tunamuona Yesu anapoondoka,
And when we see Jesus departing, he doesn't go to open up a church.
aendi kufungua kanisa, aendi mahali ambapo atakubalika,
He's not going in a place to be accepted.
aendi mahali ambapo ni pazuri, aendi mahali ambapo kuna Wayahudi,
He's not going in a good place. He's not going to a Jewish place.
aendi mahali ambapo kuna watu watamwambia amina,
He's not going to a place where people will appreciate him and say amen.
aendi mahali ambapo watu watampigia makofi.
He's not going somewhere where people will appreciate him and clap for him.
Lakini mahali anakwenda, anaenda makaburini.
But wherever he's going to, he's going into the tombs.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumekuwa na shida katika maisha.
There has been a problem in life.
Watu wengi wanapenda kuenda mahali ambapo watapigiwa makofi,
So many people want to go to a place where they want to be appreciated and applauded, especially the servants of God.
especially watumishi wa Mungu. Lakini tunamuona Yesu mahali anaenda, aendi kwa umati, lakini anaenda kwa mtu mmoja.
But we see Jesus, wherever he's going to, he doesn't go to where crowds are, but he goes to visit only one person.
Yesu anaenda kwa mtu mmoja, na mahali anakwenda sio pazuri vile.
Jesus is going to one person. And where he's going to is not a good place as such.
Lakini leo wahubiri tunataka kwenda mahali ambapo kuna umati,
But today, preachers, we want to go where crowds are.
mahali ambapo watatupigia makofi,
We want to go where they will applaud us.
mahali ambapo watatutandikia vitenge tupitie juu,
A place where they will make a carpet for us.
mahali ambapo tutauliza kuna watu wangapi,
A place where we shall ask how many people are there.
mahali ambapo tunaona ya kuwa kuna watu ambao wana hali ya juu.
A place where we shall see respectable people.
Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa sababu Yesu alikuja kwa sababu ya mtu, hakuja kwa sababu ya umati.
Because Jesus came for one person. He didn't come for a crowd.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Yesu tunamuona anaenda kutafuta mtu.
And therefore you see Jesus, he's going to look for someone.
Biblia inasema huyu mtu alikuwa anaishi makaburini.
And the Bible says this person, he used to live into the tombs.
Siku hizi watu wengi wanafariki,
So many people are dying today.
na shida ya kufariki ni kwa sababu wanaenda kutunza dalili ya magonjwa,
And the problem of dying is because they are taking care of the symptoms of diseases.
lakini hawatunzi magonjwa.
But they are not curing the disease.
Tunakuwa na kizazi ambacho kila wakati akisikia kama anaumwa kitu fulani,
We have a generation, when they feel like having pain in a certain position of the body, they go to the Google.
anaenda kwa Google, anaenda kwa Google, anaangalia, anasema naonekana hii ugonjwa ni huu,
They Google and they want to find out what kind of a disease.
alafu anaenda kutafuta dawa.
Then they go and look for medication.
Na watu wengi wamekufa hivyo kwa sababu ya kujifikiria.
And so many people have died like that. Why? Because they are thinking for themselves.
Mtu anakuwa daktari, anafanya miaka 7
There is a doctor who is in school for 7 years for them to learn about the body of a human.
ili aweze kujifunza mwili wa mtu. Na unapata yule daktari hafunzi juu ya mwili wote, lakini anaweza kuwa anafuatilia kitu kimoja.
And you learn that that doctor is not taught about the entire body. But it's possible that it's specified for a specific place.
Anaweza kuwa anaangalia sukari au anaangalia figo au anaangalia magonjwa fulani.
Maybe it's looking after diabetes or different kind of diseases.
Lakini kizazi hichi, kila ugonjwa tunaenda kwa Google, tunakuwa madaktari, unanunua madawa ambayo hujui magonjwa ambayo uko nayo.
But the generation today, every disease, we go to the Google. We become doctors. We buy a medication. And you don't know what kind of a disease you are suffering from.
Kwa hiyo kunakuwa na matatizo
And therefore you have problems.
kwa sababu watu hawajui ugonjwa.
Because people don't know the disease.
Na ndivyo hivi inafanyika kwa huyu kijana.
And that is what is happening to this young man.
Wanaangalia magonjwa yake,
They are looking at his disease.
alafu wanaanza kuyatibu magonjwa ya kiroho, wanataka kuyatibu kimwili.
And then they begin to the spiritual disease. They want to make him be well in the physical way.
Na hii ndio matatizo makubwa.
And that's the problem today.
Kuna magonjwa ya kiroho na kuna magonjwa ya kimwili.
There is diseases of the spirit, and there are those physical diseases.
Sasa huyu kijana, Biblia inasema ya kuwa alikuwa ni mtu ambaye hana tena rafiki,
And therefore this young man, the Bible says, it was a man that had no friend.
hana mahali pa kuishi, ameumwa kwa muda mrefu.
He had no place to stay. He has been suffering for long.
Na hii ugonjwa wanakamata minyororo, wanamfunga.
And this disease, they take chains and they tie him.
Hawajui ni ugonjwa wa rohoni, lakini wanakamata mwili wanafunga.
They don't know this is a spiritual problem. But they take his body and they tie him.
Na ndivyo hivyo matatizo yalivyo.
And that's how the problem is.
Kuna watu wanakosa Usingizi, anakosa usingizi.
There are people who are sleepless. They are sleepless.
Kwa hiyo anachukua dawa ya usingizi, anaanza kutumia.
And then they take that medication for sleep and they begin using it.
Kila inapofika usiku anachukua dawa anakunywa, lakini hawezi kujua kukosa kwake usingizi.
When it comes every night, they take those tablets and take it. And you don't know what is the...
Yawezekana ni stress, ni mawazo mengi, kukosa amani ambayo inamkosesha usingizi.
It's possible it's stress. Maybe you are thinking so much, you don't have peace. That is causing you not to have sleep.
Lakini yeye anaenda kwenye vidonge anakunywa, na unakutana watu hawezi tena kulala kwa sababu amezoea dawa ya kulala.
But they go for medication and then they take it. And you meet people, they can no longer sleep because they are used to those tablets.
Kwa hiyo lazima atumie dawa ya kulala.
And therefore they have to use these tablets.
Kwa hiyo lazima ukuwe makini.
Therefore you shall be very keen.
Hii ugonjwa ni ugonjwa gani?
What kind of disease is this?
Wengi wanatumia dawa ya kulala, lakini shida sio kukosa usingizi.
Many people are using the tablets. But the problem is not lack of sleep.
Saa nyingine kuna magonjwa ambayo yanakusumbua,
Maybe there are diseases that are disturbing you.
lazima uende hospitali ili wajue sababu ya kukosa usingizi ni nini.
You have to go to the hospital for them to know what is the cause of your sleepless nights. What is it?
Kuna watu wanateseka kila siku, wanakunywa madawa ya maumivu,
There are people suffering. Every day they are taking painkillers.
kila siku wanakunywa dawa ya maumivu.
Every day taking painkillers.
Kichwa kinapomuuma anakunywa dawa, kichwa kinapomuuma anakunywa dawa, lakini hajui hizi dawa ambazo ni za maumivu kila wakati zitamsababisha apate magonjwa mengine,
When they have a headache, they have painkillers. When there is pain all over, they have painkillers. They don't know this medicine that every day they are taking, they will cause him to have more diseases because you are taking medication without understanding what is the cause.
kwa sababu unakunywa dawa pasipokwenda kujua ni shida ni wapi. Unaweza kuwa unatunza kichwa, kumbe ni ugonjwa wa pressure ambao unakusumbua.
Maybe you are taking care of your headache and maybe it's pressure that is disturbing you.
Kwa hiyo utakapojulikana unaumwa pressure, watatunza pressure na kichwa kinachokuuma kitaisha.
And when you know that it is pressure, they will begin taking care of your pressure and the pain of your head will end.
Lakini unakunywa dawa ya kichwa, lakini hujui shida ni nini.
But you are taking painkillers and you don't know the cause.
Kizazi ambacho tuko nacho.
The generation that we have today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo huyu mwanaume wanamtunza kimwili,
And therefore this man, they are taking care of him in the physical, but his great problem, it was a spiritual problem.
lakini shida yake kubwa ilikuwa shida ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wakamkamata wakamfunga.
They got hold of him. And when they got hold of him,
Walipomfunga wakamkamata, kuliko kumfungia basi hata munyumba,
and instead of even getting him into the room somewhere, they took this man and they took him into the tombs.
lakini wakamchukua huyu mwanaume wakampeleka makaburini. Bado ni mzima, alafu wanamfunga minyororo, na ile minyororo wanamuweka kwenye makaburi.
And he's still alive. And then they chain him, and those chains, he's put into the tombs.
Kwa hiyo hawa watu walikuwa wamechoka, walikuwa wamechoka, kwa sababu hauwezi kupeleka mtu makaburini alafu unamfunga.
Therefore, these people, they had gotten tired of him. They were tired of this man. Why? You cannot take someone into the tombs and then you chain him.
Kusudi yao alikuwa anawekwa kufa, alikuwa anawekwa ili afe.
The reason is because he was put there for him to die.
Wakaona ya kuwa huyu mtu hakuna tena tumaini, hakuna tena tumaini, lakini tumemgoja afe, lakini hafi.
And they saw this person, there is no hope. There is no hope about this man. But we have waited for his death, but he's not dying.
Kwa hiyo tutamfunga na kumpeleka makaburini.
Therefore we shall chain him and take him to the tombs.
Na Biblia inasema ya kuwa alikuwa akijikata na damu inatoka.
And the Bible says he could cut himself and blood will come out.
Kwa hiyo uzima wake ulikuwa unaenda unapotea siku baada ya siku kwenye makaburi.
And therefore his life, every time, day by day, could come to the end in the tombs.
Kuna watu wanachoka, na hiyo ndo maisha ya mwanadamu.
There are people, they are tired. And that's the life of a human.
Mwanadamu anaweza kukusaidia leo, lakini kesho akachoka.
The human can help you today, but tomorrow he'll get tired.
Anaweza kukutunza leo, lakini kesho akachoka.
He can take care of you today, but tomorrow he'll be tired.
Kwa hiyo maisha ya mwanadamu huwa wanachoka, lakini kuna mwanaume mmoja ambaye hachoki.
And therefore the life of a person, he gets tired. But there is one man that it doesn't get tired.
Hata kama mateso ni mengi, hata kama shida ni nyingi, bado anasema leteni mizigo yenu kwangu.
Even though there is so much trouble, there is so much trouble, but he says, bring all your burdens to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo wanampeleka makaburini, anakaa kaburini.
They take him to the tomb. He stays in the tomb.
Kaburi ni mahali ambapo ni mahali mtu anakwenda kutembea,
A tomb is a place where someone goes to visit.
lakini sio mahali pa mtu anakaa.
But it's not a place to stay.
Kuna mtu ambaye amefariki ndio anapelekwa makaburini kuzikwa, lakini mtu ambaye ana uhai ndani yake haishi makaburini, lazima atoke pale kwenye ile makaburi.
There is this person who has died and is taken to the tombs to be buried. But a person who is alive, he doesn't stay in the tombs. He has to get out of the tombs.
Lakini huyu mwanaume bila huruma wakampeleka makaburini, wakampeleka makaburini, na Makaburini wanamfunga minyororo, hana mtu, kila mtu amemchoka, kila mtu amemkatia tamaa.
But this man, without, he was taken to the tombs. He was taken to the tombs. And in the tombs he is chained. This person, he had nobody. Everyone was tired of him. Everyone had given up on him.
Lakini mchana wa leo nataka kukwambia ya kuwa kuna Mungu anayeponya.
But this day I want to tell you, there is a God that heals.
Watu wengi wanaweza kuzani magonjwa uliyo nayo utakufa, na wamekukatia tamaa na wamekupeleka makaburini.
Many people think that the sickness that you have, you'll die. And they give up on you, and they take you to the tombs.
Na wengine wanazidisha, wanaanza kuangalia urithi bado ungali mzima.
And some will say, they'll begin looking for what you have while you are still alive.
Ulishaona unapeleka mtu hospitali,
You have seen you've taken someone to the hospital,
alafu wale ambao wako nje wanaanza kusema inabakia tu masaa madogo tu huyu mtu ataenda.
and those who are outside, they begin to discuss. Just a few hours, this person will go away.
Kwa hiyo kuna mtu anatafuta kifunguo, anasema mimi mnipatie kifunguo cha nyumba, kwa sababu mimi ndo nitaangalia nyumba.
Therefore another person is looking for a key. And they say, let me have the key of the house, because I'll take care of the house.
Mwingine anasema huyu hatatoka hapa, tayari daktari amesema hataishi.
Another one saying, this one will not live here. Already the doctor has said he will not live.
Kwa hiyo anaanza kuwaza, anakuaga na viatu, anakuaga na nguo, anakuaga na kagari kadogo.
And then he begins thinking, he has shoes, he has clothing, he has a good car.
Kwa hiyo acha niende nitangulie kwa nyumba nianze kuangalia jinsi ninaweza vificha.
Therefore, let me go faster to the house so that I begin checking on how I can keep them.
Lakini nataka kukuambia kuna tumaini kwa mti uliokatwa.
But I want to tell you, there is a hope for tree that has been cut.
Hata kama umekatwa utachipuka tena.
Even though it is cut, but it shall sprout again.
Mwambie mtu sitakufa, nitaishi katika jina la Yesu.
Tell someone, I will not die, but I shall live in the name of Jesus.
Ndiyo majibu yanasema una ugonjwa wa kansa, lakini kuna mwanaume Yesu anaponya kansa.
Yes, the answers are saying that I have cancer, but there is a man, Jesus, that he will heal the cancer.
Ndiyo kuna majibu nasema una ugonjwa wa pressure, lakini kuna mwanaume Yesu anaponya pressure.
Yes, the answers are saying there is a pressure, but there is a man, Jesus, that when he looks at pressure, yes, you are told that it's a disease that always gives hope and it will die.
Ndiyo unaambiwa ya kuwa kuna magonjwa ambayo yamekatiza tamaa, ambayo utakufa, lakini sema sitakufa, nitaishi katika jina la Yesu.
Hey, I will not die, I will live in the name of Jesus.
Kuna kukatishwa tamaa katika maisha.
There is a way people will make you give up in life.
Wanapokuona unaumwa, wanakuita mgonjwa.
When they look at you going through pain, they call you a sick person.
Kazi yake ni kila siku kuumwa umwa,
An ill person, his lifestyle is pain every day.
kila siku anaumwa.
Every day is pain.
Lakini acha nikupatie siri, watu wengi ambao wanaumwa sana wanaishi sana kuliko yule ambaye anafikiria yuko mzima.
But let me tell you something. People who are going through a lot of pain, they live longer more than those who think that they are alive.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo huyu mwanaume wanamkatia tamaa,
Therefore, this man, people gave up on him.
wanampeleka makaburi, wanasema sasa hapa ndio mahali pake,
And they took him to the tombs. Now here, they say, is his place.
asitoke hapa, akae hapa.
He will not live here. Let him stay.
Lakini lihimidiwe jina la Bwana, kwa sababu Yesu anawaambia wanafunzi, na tuvuke twende ng'ambo.
But be praised by the name of the Lord. Because Jesus, he tells the disciples, let us cross over.
Katika ulimwengu wa kiroho naona kuna mwanaume mmoja ambaye sio sababu yake kuteseka, lakini Ibilisi alikuja kumtesa.
But in the spiritual life, there is one man that is not your problem to him suffer. But the Satan came to make him suffer.
Kwa hiyo tuache kila kitu tumwendee huyu mmoja.
And therefore let us leave everything so that we go for this one man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeye akiwa anateseka, damu zinatoka.
He is the one suffering. There's blood coming out.
Biblia inasema ya kuwa alikuwa analia kila siku, tena analia sana.
The Bible says he was crying every day and night. He cried loudly.
Acha nikwambie, unaweza kulia watu wasisikie, lakini Yesu anasikiaga kilio.
Let me tell you, you can be crying. People will not hear you. But Jesus hears the cry.
Unaweza kuwa kwenye kitanda chako, hata yule uliyelala naye pembeni haoni machozi unayoyatoa, lakini mwanaume Yesu anaonaka machozi ambayo tunayolia, na anapoyaona hakuachi hivyo, lakini anakuja kukupangusa machozi.
Maybe you are in your bed, and the one you are sleeping with not know what you are going through. But the man Jesus knows the cry that you're going through. And when he sees, he doesn't leave you, but he comes to wipe your tears.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua kuna machozi ya siri.
There are tears of the secret tears.
Unaweza kucheka watu wakaona cheko ya mdomo, lakini ndani unalia.
You can be laughing and people look at the face, but inside you are crying.
Unaweza kuvaa vizuri, watu wanaona uko sawa, lakini ndani unalia.
You can be putting on so smart and people say you are looking good, but inside you are crying.
Unaweza kuonekana umefunga ndoa, watu wakakuona uko sawa, lakini kuna kilio, na hichi kilio mara nyingi hakisikiki na watu.
People can look at you have gotten married and you Okay. But there is a cry. And this cry, many a time it's not heard by It's a cry that you cry alone.
Ni kilio ambacho unaliaka we mwenyewe, unajipata macho yamefura.
You look at your eyes, they are swelling.
Mtu akikuuliza mbona macho yamefura, unaanza kumwambia nilikuwa maombi, na japo haukuwa maombi, lakini uchungu na mateso yanakufanya unalia, macho yanafura.
And when someone asks you, you swell your eyes. You tell her, I was praying. And said you weren't praying. But the pain has made you cry and your eyes are swelling.
Lakini mwanadamu anakuulizaka tu, anakuambia mbona macho yamefura, na unapompatia jibu yeye amemalizana na wewe.
But a person will ask you, why are you having swollen eyes? Because when you give them an answer, that's the end of it.
Lakini mwanaume Yesu anaangaliaga kutoka mbali, anaangalia sio macho, lakini anaangalia kilio chako, anaangalia vile unavyoteseka, anakuja anakupangusa machozi.
But the man Jesus, he will look at you from afar. He doesn't look at your eyes, but he sees at the cry. He sees what you're going through. He comes and wipes your tears.
Siku moja Yesu akatokea katika mlango wa Naini, na katika ule mlango kulikuwa na mwanamke mjane.
One day Jesus, he appears at Naini. And at that door, there was one man, one woman was a barren woman.
Biblia inasema huyu mwanamke mjane alikuwa anaenda kuzika, alikuwa ameshafisha bwana, anaitwa mjane, amebaki na mtoto wake peke yake, na huyu mtoto wake amefariki.
And this barren woman, she was going to bury. She had already buried a man, and she was called now and now she was left with a child. And this child had already died.
Biblia inasema ya kuwa akaenda kumzika.
The Bible says she went to bury.
Faraja ya mwanadamu ni kukupeleka makaburini.
And the only hope of a man is to take you to the tomb.
Hata kama unalia, hata kama unajitupa, lakini mwishowe watasema saa imeenea ya kumpeleka huyu mtu makaburini.
Even when you're crying, even when you're dying, but at the end, they will say time has come for us to take him to the tomb.
Lakini mwanaume Yesu alipomwona yule mama analia, anapeleka kuzika mwanae, akamwonea huruma.
But man Jesus, when he saw this woman, she was crying, and she was going to bury the child, and she had pity on him.
Kuna Mungu anayetuonea huruma.
There's one who has pity on us.
Kila kilichozikwa au kile ambacho unakipeleka makaburini, katika jina la Yesu kikafufuke tena.
Whatever that was buried, or whatever you are taking to the tomb, in the name of Jesus, it shall be resurrected.
Bwana asifiwe.
In the name of Jesus.
Yawezekana afya yako inaenda makaburini.
It's possible your health is going to the tombs.
Yawezekana ndoa yako inaenda makaburini.
It's possible your marriage is going to the tomb.
Yawezekana amani yako tayari imekufa na wanaipeleka kaburini.
It's possible your peace is already dead and you are carrying to the tomb.
Lakini Bwana anasema usizike kwanza, kwa maana yeye ndiye ufufuo.
But Jesus said, do not bury first, because I am the resurrection.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna vitu vingi katika maisha ambavyo vimekufa
There are so many things in life that are dead.
na tayari vinatengenezwa kwenda kupelekwa makaburini.
And already they are being prepared to be taken to the tomb.
Biashara,
Maybe business.
umefungua biashara karibu 10, lakini zote hakuna tumaini, mwisho zimekufa.
You've opened a business, but all of them, there is no hope. At the end of it all, they all die.
Na hata saa hizi ninavyoongea
And even now as I speak,
unaenda kuzika.
you are going to bury.
Maisha yamekuwa mazito
Life has become so heavy
ambayo umeng'ang'ana, umezunguka kwenye mitaa ya Nairobi, umejaribu, lakini sasa hakuna tumaini.
that you have really tried. You have gone all over Nairobi. You have tried your best. But now, there is no hope.
Lakini pale ambapo hakuna tumaini, Yesu anatokea na kusema hautazika, hautazika, hautazika katika jina la Yesu.
But in the place there is no hope, Jesus comes and appears. And he says that you will not bury, you will not bury, you will not bury. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo huyu mwanamume walijua atakufia makaburini,
Therefore, this man, they knew he will die in the tombs
kwa sababu yuko makaburini.
because he stays there.
Kama atakufa hakuna mtu atahangaika kumuzika, si yuko makaburini.
If he will die, there's no one who will worry about him. He's already in the tombs.
Nimekwambia kaburi ni mahali pa kimya na ni mahali pa makumbusho.
I told him the tomb is a place of quietness and is a place of remembrance.
Ukienda makaburini ni mahali unakumbuka mahali uliacha mpendwa, ni mahali ambapo ni mahali pa machozi, ni mahali ambapo hakuna tumaini, ni mahali kila mtu ananyenyekea.
When you go to tombs area, it's a place you remember. It's a place you remember you left your beloved. It's a place of tears. It's a place of hopelessness. It's a place where everyone is quiet.
Sasa mahali hapo ndipo walimuweka huyu mwanaume.
And in this place is where this man was put.
Unajua sio mpango wa Mungu uishi jinsi unavyoishi.
You know, it's not the will of God for you to live the way you are.
Sio mpango wa Mungu.
It's not the will of God.
Kuna watu walikuchukua wakakuweka hapo,
There are people, they have taken all of you and they have put you there.
na unajipata umetosheka,
And you find yourself comfortable.
Unafurahia, unaona uko sawa.
You are happy. And you say, I'm okay.
Hauko sawa, hauko sawa.
You are not okay. You are not okay.
Sio mpango wa Mungu kukaa maisha unayoishi.
It is not the plan of God for you to live the life you are living.
Anasema anatuwazia mema, lakini yale unayoyapitia sio mema katika maisha yako.
He says he has good plans. But what you are going through is not the good things in your life.
Mungu hakukuita ujiuze juu upate pesa.
God did not call you for you to sell yourself to have money.
Hapana, sio mpango wa Mungu.
No way. It's not the will of God.
Leo wanawake wanateseka, wanajiuza.
There are women who are suffering. They are selling themselves.
Leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho kutwa yuko na huyu, anateseka.
And you are today, tomorrow you are having this one. The following day you are having this one. Suffering.
Kupata 200 inamgharimu kubeba laana zote, na kila anayemuona huyu mwanamke anamlaumu,
Fighting 200 shillings. It takes you all the curse. Everyone that looks at is blaming them.
anasema maneno mengi, lakini hajui ya kuwa kuna mtu alimuweka pale, kuna shetani alimweka pale ili awe mtu wa kuteseka.
He's speaking so much, but he doesn't know. There is someone who put him there. There is Satan who put you there. For them to suffer.
Huyu mwanaume hakujipeleka makaburini, lakini kuna watu walimpeleka makaburini.
This man did not take himself in the tombs, but people took him there.
Kuna watu walimpeleka pale.
There are people who took him there.
Leo tunakuwa na watoto
Today we have children,
ambao hujui baba,
and you don't know their father.
na hao watoto wanachukuliwa.
And these children are taken.
Lakini nataka nikwambie,
I want to tell you
kitanda hakizai haramu.
that the bed does not give birth to fake things.
Yawezekana huyo mtoto baba hajulikani, lakini kuna mwanaume Yesu ambaye ni baba.
It's possible this child, the father is not known, but there is one man, Jesus, that is a father.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usiue mtoto wako kwa sababu hana baba.
Don't kill your child because has no father.
Usiue mtoto wako kwa sababu baba yake alimkataa.
Don't kill your child because the father rejected him.
Huyu mtoto mlee katika Mungu, na huyu mtoto atakufaa kesho
This child, take care of him in God. And this child, tomorrow he'll take care of you in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wameweka watu,
People are keeping people.
anafurahia maisha mtu anapitia, na kuna wengine wako pembeni wanapiga makofi.
They are happy of the life they are living. And there are people staying in a place they are happy.
Kuna wengine wana magonjwa ambayo sio mpango wa Mungu.
Some are suffering diseases that are not the plan of God.
Watu wamekuweka pale,
People have put you there.
lakini huyu mwanaume waliomfunga ile minyororo aliamua kuikata.
But this man, that when he was chained, he decided to cut them.
Akasema haya sio maisha yangu, wameniacha hapa na wamenifunga, wanataka nifie hapa.
And he said, this is not my life. And if they leave me, and they have cut me, and they want me to die here.
Lakini aliamua kukata.
But he decided to cut them.
Ukiamua kukata, Yesu anakuja na anakuondoa pale.
If you decide to cut, Jesus is coming, and he will take you that out of that place.
Usifurahie mahali walikuweka.
Don't be happy in the place where you are put.
Hapana.
No, don't be happy.
Usifurahie. Hapana kufurahia.
Don't be happy.
Wateule,
Beloved,
watu wa Mungu,
people of God,
utajiri wote
all the riches is from God.
ni wa Mungu. Shetani hana kitu chake,
Satan does not have anything that belongs to him.
lakini lazima ujisimame ndani,
But you have to stand firm.
ujisimame,
You have to stand firm
usimame na ahadi za Mungu katika maisha yako na kusoma maandiko.
and stand with the promises of God in your life and read the word of God.
Maandiko yatakupatia mwelekeo
The word of God will give you direction, the way you shall live.
jinsi utakavyoishi. Lakini unashindwa kwa saizi hatuna mabibilia.
But today, look, we don't have Bibles.
Shetani anakunyima kusoma neno.
Satan does not allow you to read the word because he knows if you read the word, the place you are put, you shall leave that place.
Juu anajua ukisoma neno mahali walikuweka utatoka. Utatoka.
You shall be freed from there.
Lakini anasema acha nimpumbaze,
But he says, let me make him foolish.
nimuache aendelee kuishi maisha kama haya.
Let me leave him there to continue living this kind of a life.
Lakini ukijua ahadi za Mungu
But when you know the promises of God,
ya kuwa mimi si mtumwa, mimi ni mwana, na mwana ni mrisi.
that I am not a slave, I am a child, and a child is an inheritor.
Fedha na dhahabu ni zake.
All the silver on gold is for him.
Hautakaa kiumaskini maskini.
You shall not live like a peasant.
Leo watu wanadharau wokovu.
There are people who are looking down upon salvation.
Wanasema wokovu ni wa watu masikini.
They are saying salvation is for the poor.
Lakini wokovu sio wa watu masikini.
But salvation is not the poor people.
Hapana.
No way.
Sisi ni watoto wa Mungu.
We are the children of God.
Na kama tu watoto wa Mungu, utajiri ni sehemu yetu, baraka ni sehemu yetu, uzima ni sehemu yetu, amani ni sehemu yetu.
And if we are children of God, that riches is our position, and blessings are our portion. Life is our portion. Peace is our portion.
Kwa nini tupitie mateso?
Why are we going through trouble?
Kwa sababu tumejisahau.
Because we have forgotten about ourselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu papa yuko makaburini
This man lives in the tombs
akipiga kelele,
and he's making noise all day long.
hakuna aliyesikia sauti yake.
No one heard his voice anymore.
Kuna wakati unapigaga kelele
There are times you are making noise and no one will hear you.
na hakuna mtu atasikia. Unalia, hakuna atakayekuonea huruma.
You cry, there's no one will pity you.
Unajaribu, hakuna mwenye atakusaidia.
You try your best, no one will be there to help you out.
Lakini kitu cha maana ni kuinua macho yako juu.
But the most important thing is to lift up your eyes.
Hapo ndipo tunapata msaada, tena msaada wa kweli.
That's where you'll get your help. And the help that is true.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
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 Mwanaume Yesu anatoka kwenye bahari.
The man Jesus crosses over from the sea.
Wanashuka.
Then they come down.
Wakati wanashuka,
When they are coming down,
huyu papa yuko kaburini.
this person is still in the tombs.
Tayari mwili umejaa vidonda.
Already the body is sore.
Tayari hali yake ni mbaya.
Already his state is so pathetic.
Kwa sababu mle makaburini hamuna chakula.
Because in the tombs there's no food, and therefore he was weak.
Kwa hiyo alikuwa mdhaifu. Alikuwa amechoka.
He was tired.
Vidonda havina dawa.
And the sores had no medication.
Hali yake ni mbaya.
His state was worse.
Kila mtu amemchoka.
Everyone had gotten tired.
Kila mtu amemkatia tamaa.
Everyone had given up.
Lakini Yesu akaja kwake.
But Jesus, he came to him.
Yesu akaja pale pale alipomuona Yesu.
Jesus came. When he looked at Jesus, the Bible said,
Biblia inasema ya kuwa huyu mwanaume hakukaa hapo, alikimbilia mbio, akaja kwa Yesu akasujudu.
this man did not stay there, but he ran and he came to Jesus and he fell down on his knees.
Mchana wa leo, enda kwa Yesu.
This afternoon, run to Jesus.
Kama utaenda na magoti, nenda.
If you run with your,
Kama utaenda na hali ya kujivuta, nenda.
if you'll be pushing yourself, go.
Lakini ili mradi toka mahali walipokuweka.
But better move the place you are put.
Toka.
Get out.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Toka mahali walikuweka.
Get out of that place you are put.
Kama ni babu yako, kama ni jirani, kama ni shangazi yako, toka.
If it is your grandfather, if it is your neighbor, if it is your auntie, get out.
Shida tuko nayo, tunakaa mahali tumewekwa.
The problem we have, we stay there. We sit in the place we are put.
Juu wamekunyima kazi,
Just because there's no job and the job has come to the end, you stay there.
kazi imeisha, unabakilia pale, unalia, kazi imeisha, kazi imeisha, kazi imeisha.
You're crying, oh, there's no job. There's no job. There's no job.
Toka mahali pale.
Get out of that place.
Kama wamekuacha hapa na wamekutoa kwenye kazi, jiangalie, nina mikono mizima, nina akili, nina ufahamu.
If they set you there and they have, look at your hands, and I'm still okay. I have brain. I have knowledge.
Mahali wameniacha hawatanipata hapa, nitaenda kufanya kingine ambacho kitanisaidia mimi kuendelea.
Where they have put me, they will not get me there again. I will go do something else that will help me. So for me to continue.
Lakini unakaa tu.
But you stay there.
Kuna mtu ameachwa,
And if someone who's been left
anakuwa tu tokea Monday mpaka Sunday iko nalia, niliachwa, niliachwa, niliachwa.
from Monday to Sunday, you're crying, oh, you see, they left me.
Hiyo ni kaburi wamekuweka pale.
That is a tomb you've been put in.
Hiyo ni kaburi wamekuweka pale.
That is a tomb you've been put in.
Toka.
Get out.
Achana na hiyo.
Let it be.
Ndio umeachwa.
Yes, you've been forsaken.
Na hata kama umeachwa, waliokuacha si ni watu tu, lakini kuna Mungu.
And even if you've been forsaken, those who forsook you, they are just human beings. But there's a God that when we go to him, he will always embrace us.
Tunapomwendea anatukumbatia. Hata tukiwa na matope, hata kama hatupendeki.
Even we are dirty, even if we are not good looking, this man, this man was already smelling.
Huyu mwanaume alikuwa ameshatoa harufu, vidonda iko navyo, hali yake ni mbaya, lakini mwanaume Yesu akamwonea huruma.
And he was already snoring all over. His sweat was pathetic. But the man Jesus, he had mercy on him.
Toka mahali walikuweka, toka.
Get out of that place you have been put. Get out.
Kila siku ni Tembelea, story ni ile ile.
Every day when I visit you, the same story.
Oh, wananisemaka.
Oh, they are talking about me.
Oh, wananisemaka.
Oh, they are talking about me.
Oh, wananisemaka.
Oh, every day.
Ulitaka waseme nani?
Whom do you want them to talk about?
Toka hiyo habari za kusemwa.
Come on, get out of that place.
Toka.
Get out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kusemwa ni sehemu ya maisha.
Being talked about is normal.
Na mtu hawezi kukusema kama huna kitu.
And no one can talk about you if you have nothing.
Ukiwa na kitu utasema.
If you have something, you'll be talked about. You'll be the topic.
Papa, ukiwa na kitu ndio watakusema.
If you have something, you'll be the topic.
Lakini kama huna kitu,
But if you have nothing,
usiwahi kufurahia kwa maisha kama watu wameacha kukuongea.
don't be happy in life and when you don't hear people talking about you.
Ukiona watu hawakuongea,
When you see people not talking about you, go back to God.
rudia kwa Mungu. Mwambie Bwana, nijalie tena neema.
Tell the Lord, give me the grace again.
Naona neema imeondoka kwa sababu sisikii tena.
I am seeing the grace is out of me. Because I can't hear anymore.
Sisikii watu wakiniongea.
I can't hear people talk about me anymore.
Sisikii tena.
I can't hear anymore.
Wakati wowote uko na kitu, lazima utasemwa.
Anytime you have something, people will talk about you.
Na ni mpango wa shetani watume bomu za maneno ili urudie nyuma.
And that's the will of Satan for them to send the words for you to get back.
Sitarudia nyuma ng'o kwa sababu ya maneno.
I will not step back anymore.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nasema walinisema.
You are saying, oh, they are talking about me.
Utukufu unafanyika wakati tunasemwa sana.
The glory. The glory happens when people are talking about you so much.
Watakujua aje?
How will they know about you?
Kuna vile watakujua kwa mema na watakujua kwa mabaya.
They will know you either with good deeds or even evil deeds.
Lakini wamekusema tu.
But they have talked about you anyway.
Wakati mtu atasema, oh, Pastor Esther iko na kichwa kama bomu.
Or someone will say, Pastor Esther has a big head like a bomb.
Watu wote watakaa wasema, acha tuangalie kichwa cha bomu.
Everyone will sit back and say, look at her. The bomb head that is so big.
Kwa hiyo wataanza kunitafuta, wanitafute.
And then they'll begin looking about you. They look after you.
Sasa wewe unanisaidia kunifanyia matangazo.
And you are helping me to make people announce me all over people.
Sasa wakati wanaponipata, wanapata hakuna kichwa cha bomu, wanakuwa marafiki.
And when they get me, they find there's no big head. And then they become friends.
Kumbe nani aliyenisaidia?
And who is it that helped me?
Ni wewe uliyenisema kichwa changu ni cha bomu, na ndio maana nikatafutwa.
It is you who talked about me, that my head is bomb. And that's why they are looking for me.
Wache waongee kwa sababu wanakutangazia mema,
Let them talk because they are announcing the good news of you.
na waombee kwa Mungu waendelee kukuongea.
And pray for them. Let them talk about you.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wanapotusema sisi hatukai kwa kusema, lakini tunatoka pale, hatubaki kwenye makaburi yao.
When they talk, we will not stay there. But we get out of that place. We don't stay in those tombs.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini wewe ukisemwa tu na kazi ya Mungu naiacha.
But you, when people talk about you, and then you forsake the work of God.
Wewe ukisemwa tu hautakaa vile uliko, unaanza tu wakulialia ovyo ovyo.
When someone talk about you, you will not stay the way you've been also. You begin crying even anyhow.
Mimi naambiaga mamangu, usinionee huruma.
I tell my mama, don't pity me.
Ananipigiaga simu, nasema nimesikia wanasema watu fulani wanakusema hivi na hivi.
She will call me. I've heard they are saying, oh, this and that.
Naambia mama, achana na vile.
I tell mama, leave it.
Si tulitoka pale.
We got out of that place.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kuwa huyu mwanaume Yesu akamtoa makaburini.
The Bible says, this man, Jesus, saved him from the tombs.
Toka kwenye kaburi ambayo wamekuweka.
Get out of the tomb that you've been put in.
Toka kwenye hilo kaburi.
Get out of that tomb.
Usikubali.
Don't accept.
Hata kama unaumwa.
Even if you are going through pain.
Kuna wakati niliumwa,
There are time I went through pain.
nikaumwa, alafu daktari nikamsikia anaambia wale nilikuja nao, anasema iko na masaa, lakini saa nilisikia nikasema sifi, bado nitaishi.
And I went through pain. And the doctor heard him say, telling those people I came with, that this one has time, hours. But when I heard that, I said that I will not die. I shall still live.
Nikasimama nikasema munitoe mu hii hospitali, mimi sio sehemu ya kifo saizi.
And I woke up and I said, get me out of this hospital. That death is not part of me now.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na leo nahubiri Injili, hautakufa, utaishi.
And today I'm preaching the gospel. You will not die. You shall live.
Hata kama magonjwa ni mabaya kabisa, lakini ulimi wako ukikiri sitakufa, hautakufa.
Even if sickness, illness are so severe, but when your tongue confesses that I will not die, you will not die.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Toka mahali walikuweka, toka mahali wamekuweka, toka mahali wamekuweka, katika jina la Yesu tuseme amen.
Get out of that place they have put you. Get out of that place they have put you. Get out of that place. In the name of Jesus.
Arise on your feet.
Nenda mwambie Bwana, naomba unisaidie mahali waliniweka, sijui ni nani ameniweka, lakini leo ninatoka katika jina la Yesu.
Just begin telling the Lord that I pray help me in the place they put me. I don't know who is this that has put me there. But today, I get out of that place in the name of Jesus.
Natoka sehemu ya mateso, sehemu ya kilio, sehemu ya kukataliwa, sehemu ya uchungu.
I get out of this trouble, the place of tears, the place of rejection, the place of pain.
Natoka katika jina la Yesu.
I get out of this place in the name